CS Munya waziri, dakika 2, salimia hawa watu.
Asante sana Governor, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga the fifth, viongozi wote wale tuko nao siku ya leo, wananchi wote wa Kiambu, hamjamboni. Hamjamboni tena. Yangu ni machache sana. Kwanza nimshukuru baba kwa hii mpangilio yake ya kwenda kila eneo akizungumza na wenyeji wa eneo hilo ndio waweze kujua mashinda yao. Kuna wengine kampeni yao ni kuzunguka tu kwa market bila hata kuongea na watu wajue shinda ni nini huko, ni kuendelea tu kuzungumza wao wenyewe. Hawajaongea na wenyeji huko wajue nani anaongoza hapa, shinda ya hapa ni gani. Pia baba, nikushukuru kwa partnership ile mmekuwa naye pamoja na president wetu Uhuru Kenyatta. Hii partnership ya kuleta Kenya pamoja, kwa sababu Kenya itaendelea kama tuna embrace wa Kenya wote. Kenya itaendelea kama kuna wale wa Kenya wanabaguliwa. Kenya itaendelea kama kuna Wakenya ambao hawana opportunity ya kujiendelesha. Kwa hivyo tunawashukuru nyinyi wawili kwa hii mpango ya Azimio ya kuleta Wakenya pamoja. Kuna wengine ajenda zao ni kugawa Wakenya. Ndio unaona wakienda hata mikutano wakisema kuna Wakenya mandoa ndoa. Mkenya anaweza kuwa mandoa ndoa kweli kwake? Hata mgeni yule ako Kenya si mandoa ndoa. Hakuna mtu mandoa ndoa. Kwa hiyo hiyo fitina na siasa ya aina hiyo, baba, tunakushukuru wewe umekataa hiyo. Na tunaona vile tunaelekea. Jana nilikuwa nimezunguka Rift Valley, Trans Nzoia, hata nilikuwa Zoi, nilikuwa na Gavana Kimemia huko kwake. Watu wameanza kubadilika na kushika wewe. Ile propaganda na kasumba ilikuwa imewekwa inaisha, na naona tukielekea kule mbele kila Mkenya atakuwa na baba, kwa sababu Wakenya wamekuelewa kama shujaa ambaye amepigania Kenya miaka hii yote na ambaye lengo yake ni kuleta mabadiliko, Kenya iende mbele, Wakenya wote wawe na haki zao. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono, tuende namna hiyo. Legacy ya Uhuru Kenyatta, zile kazi ameendelesha, uendeleze nazo na uendelee kuongezea, Kenya iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kuna yale yametajwa ya kilimo. Ni kweli tumepiga hatua mingi kwa sekta ya kilimo tukiongozwa na President Uhuru Kenyatta, lakini tunajua bado changamoto ziko ambazo tutaendelea kuchangia na wewe kubadilisha. Mapato ya makulima imeongezeka, lakini kuna challenges ya competitiveness ya sekta yetu ya kilimo tukikompea na wale wengine. Ndio sababu vitu inakuja mingi huku na sisi hatuwezi kupeleka mingi kule nje. Tumekuwa tukizungumza na wewe, tumekuwa tukipanga transformation ya sekta, tukishikilia kutoka pale President Uhuru Kenyatta atakuwa amewachia na wewe uweze kuendesha. Na mimi najua mpango ya kilimo huko naye ulikuwa unatusaidia hata yale mengine tunafanya, na tunajua tukienda mbele sekta ya kilimo itanawiri na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu ni wakulima na watu wa biashara, wataenda mbele zaidi. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana waziri. Sasa ningetaka kumuita Mheshimiwa Mwadhi atuonyeshe dakika moja waheshimiwa ambao wako hapa, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwadhi, tafadhali dakika moja.